Naye ushaanza gubu. Uliza kwanza umeitiwa nini?
Umetaka nitakuoa, hukutaka nitakuoa.
Ya, samahani sana kwa jua bila taarifa.
Anawaita mtaalamu wenu huko ndani.
Oh, Kalume, Kalume, Kalume.
Basi ololocha chamo ono mo atwale chaine.
Utanifanya nini? Unifanye lolote.
Sioni mwanangu, Sioni.
Mama.
Bunye, kesho nitacheza nawe sawa?
He, kazi zako za kuokota mahindi mashambani.
Penye uzuri hapakosi ubaya, naomba nisamehe. Penye uadui hapakosi visa, ni mwanadamu nielewe, sijafanya kwa kukusudia, huruma nione, sio nafsi yangu inajutia, tafadhali nisamehe.
Oh, Kalume, Kalume, Kalume. Oh, Kalume, Kalume, Kalume.
Odi. Odi.
Karibu.
Mzee, shikamoo.
Marhaba. Oh, Kalume.
Shikamoo.
Marhaba. Karibu sana.
Asante.
Vipi hali? Mbona uko kwenye hali hiyo?
Safi mzee.
Basi ngoja nichukue mkeka ili tuzungumze vizuri.
Sawa. Mzee, kwanza mimi nimeshukuru sana kwa ukarimu wako.
Ndio.
Pia samahani sana kwa jua bila taarifa.
Wala usihofu Kalume. Hapa ni kwenu, jisikie kuwa uko nyumbani.
Asante mzee. Huyu unayemwona hapa anaitwa Katana, ni mchumba wangu. Ametoka mjini na amefika hapa kijijini kwa mjomba wake Mzee Mbaula.
Mzee Mbaula huyu rafiki yangu mimi. Na mbona hajanitaarifu kuwa ana mgeni?
Sijajua sasa, labda alikuwa na kazi nyingi.
Basi sawa. Karibu sana binti.
Asante.
Jisikia kuwa uko nyumbani pia.
Mzee, mimi nimekuja hapa na mwenzangu ili tukuage. Tunaelekea mjini. Na matatizo yote nikasema tu yanazunguka hapa kati yetu. Kwa hiyo tunaenda mjini kujaribu bahati yetu. Labda tunaweza tukafanikisha kutatua yale yaliyomtokea mama.
Oh.
Kwa sasa siwezi nikakwambia chochote mwenyekiti, bali nakuahidi nitakuja kukuambia kila kitu endapo tutafanikisha kutuendapo.
Sawa sawa, mimi sina tatizo, ila nawatakieni safari njema na mafanikio mema kwa mwenda. Ila ushauri wangu kwako, punguza mawazo Kalume, punguza mawazo ili huko unakwenda, maana najua huko kuna matatizo mengi, kuna shida nyingi sana. Ukipunguza mawazo kila kitu kitakaa kwenye mstari.
Asante mzee. Na mimi nimekuelewa sana. Nimeshukuru. Basi acha tumfuate mzee Mbaula naye tukamwage pia.
Sawa sawa, karibuni tena. Ila umenikosea kitu kimoja. Huyu binti ndo mara kwanza afika hapa kwangu. Kama ungenitaarifa ningemtafutia jogo, kuna majogo pale makubwa makubwa. Angeenda nalo mpaka mjini. Eh? Ila sawa hata hivyo.
Haya mzee.
Haya. Kwaheri binti. Wasalimie huko mjini.
Sawa.
Waambie nilimuona mwenyekiti.
Sawa.
Ah. Yaani hapo bado hapo. Mpaka umeamua kumuingiza binti wa watu kwenye matatizo yako. Ama kweli pwago upata pwaguzi. Utapanda juu utashuka hapa duniani. Utopata usaidizi wowote ule Kalume nakwambia. Nyie mnatuchezea sisi hapa kijijini. Si ndo magugu hapa kijijini. Uliza vijiji vyote jirani vinanitambua mimi nani. Mbavu. Mimi niendeleze kwanza na nili kazi yangu.
Ninayo majonzi yanayotokea, mama yangu kipofu, sijui alipoelekea. Wasiwasi moyoni asije akapotea. Kumbuka ni yeye ndo ninamtegemea. Oh, Kalume, Kalume, Kalume.
Mjomba, kama nilivyokuambia.
Oh, Kalume.
Ndiyo mwanangu, nimekuelewa vizuri sana. Ila mwanangu, nikushauri kitu kimoja. Siku zote unapopatwa na matatizo mwanangu, basi ni vyema ukashirikiane na watu wazima, maana wao watakupa ushauri mzuri. Ona sasa matatizo yamekukumba, ulizani unajenga, kumbe unabomoa.
Sawa mjomba, nimekuelewa na nitaufanyia kazi ushauri wako. Nadhani muda umekwenda sana. Acha nikachukue mizigo ili tuweze kuondoka mapema.
Hamna shida mwanangu.
Ah, tuondoke.
Haya basi niwatoe kidogo. Mwanangu, naenda mjini. Naomba kule ukae makini. Matatizo yasije yakakukumba tena kama vile yalikukumba hapa kijijini kwetu mwanangu.
Ndio Ndio.
Sawa mwanangu? Kule inabidi uwe makini kabisa mwanangu.
Walimwengu hawana wema, wanavyovifanya sio vyema. Maisha safari ndefu, ni mwenzenu sijui inapoelekea.
Hayo majonzi yanayotokea, mama yangu kipofu, sijui alipoelekea. Wasiwasi moyoni asije akapotea. Kumbuka ni yeye ndo ninamtegemea. Oh, Kalume, Kalume, Kalume. Oh, Kalume, Kalume, Kalume. Oh, Kalume, Kalume, Kalume. Oh, Kalume, Kalume, Kalume.
Nifanyeje? Mawazo yanazidi kichwa changu, niimbeje ili nitulize stresi zangu? Naona kama nimechanganyikiwa, kwa mwili wangu mimi nimepungukiwa, nimepoteza mwelekeo, maana sina tena kimbilio. Nimepoteza mwelekeo, maana sina tena kimbilio. Ninalia peke yangu, masikini moyo wangu, yuko wapi mfariji? Katana mimi, maana matatizo yamenizidi, nishakata tamaa, penye uzuri hapakosi ubaya, naomba nisamehe, penye uadui hapakosi visa. Ni mwanadamu nielewe, sijafanya kwa kukusudia, huruma nione, sio nafsi yangu inajutia, tafadhali nisamehe.
Vipi?
Salama za kwako?
Ah, fresh tu. Ah, wewe ndio yule ambaye ulikuja siku moja hapa na yule msichana mjamzito.
Ndio.
Hivi yule mwenzako alikuwa wapi mjamzito?
Ile nilimwacha.
Okay, nikusaidie nini?
Nimemkuta mtaalamu.
Ndio yupo.
Naomba nionane naye.
Okay, sawa, karibuni.
Asante. Twende.
Kalume, Kalume, Kalume.
Katana mama, umefanya nini Katana? Huoni kama umeharibu mambo? Ukufuata niliyokuambia Katana. Katana,
Naomba unisamehe mganga kwa kusudio langu. Naomba unisamehe.
najua hujakusudia Katana, lakini hujazingatia masharti, ukufuata maagizo ya mganga Katana. Shida yako mapenzi yalikuingia yakakukolea mpaka ukasahau kilichokupeleka kijijini.
Nakuomba unisamehe mganga, tafadhali naomba unisamehe.
Yenda
Nilimwagia mamake mpenzi wangu damu machoni, akawa amepotea ghafla.
Katana, mambo yamekwenda tofauti. Unamwona yule hapa, huyu ndiye mamake Huyu mpenzi wako Kalume. Waja kijana, rudi.
mama,
Usisubutu kumshika mama yako, usisubutu kuchukua hata kidole chako. Kama unataka mama yako apotee mazima na asirudi tena, basi mshike, ndo utajua kwa nini wewe wanataka video.
Mama,
waja Nento, nisikilizeni. Nisikilize, huyu mama hajafa, ni nusu maiti, na kuna uwezekano mkubwa wa kumrudisha kwenye hali yake ya kawaida endapo mtazingatia masharti.
Tupo tayari kwa kila kitu ili mradi mamangu apone.
Sawa, nitawasaidia kwa mara ya pili. Mkishindwa kuzingatia masharti, hata hapa kwangu msikanyage tena.
Hatutakosea tena mganga.
Wacha yaga, tutafanya tiba hizi mbili. Ya kwanza ni kwa ajili ya upofu wake, na ya pili ni ya kumrudisha kwenye hali yake ya kawaida. Sawa? Haya. Nyege wa WD talechaka mwema, ona mwema ibe wanyaka, ona shima mkwaju baunjuba na wela ine yaka. Aja aya, mnaona hizo nazi? Kila mtu aokote nazi yake hapo. Tumia mkono wa kulia. Waja Kamasi nyendo. Sasa hizo nazi mtaenda njia panda, na muhakikishe kila mtu anavunja nazi yake, na mkimaliza mrudi tena hapa, sawa? Aya, Nyege wa WD talichaka mwema, ona mwema ikiwanyaka bweka yaka. Obandaloke marangi matwa eselo, ubagaya marangi matwa eselo, marangi matwa eselo. Yaka wacha, mmenifurahisha vya kutosha. Mizimu ya Miri imekubali kazi. Mnajua nilionea wapi? Mwangalia hapa juu. Wacha yaka bye. Aya, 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 aya. Sasa mmeona tunaenda na tiba ya pili. Na mkumbuke hiyo tiba ndo itakayomfanya mama yako arudi kwenye hali yake ya kawaida. Wacha aya, muwe na moyo wa ujasiri. Tiba hiyo itafanyika makaburini, tena usiku wa manane.
Makaburini? Usiku wa manane?
Msiogope, mtaenda na mimi. Kwa hiyo usiku wa leo Mtalala hapa, mnaweza mkaenda kupumzika. Itabidi mchimbe kaburi hapa, la sivyo kitawatokea kitu ambacho hakijawahi kutokea. Yaani hapa kuna kutoka. Fanyeni haraka. Tata. Eto. Yaga. Sasa mchukueni huyu mama mweke ndani ya hilo kaburi.
Tumweke ndani.
Mmenisikia tu, lakini mnaleta kiburi. Harakisheni. Pale Itombwe, Pakulu, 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 kujeni msaidie kazi. Aya, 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 karibu. Kazi imekamilika, kazi imekamilika. Aya, sasa mfukie huyu mama, funika haraka haraka, mfukie.
Walimwengu hawana wema, wanavyovifanya sio vyema. Maisha safari ndefu, ni mwenzenu sijui inapoelekea. Inayo majonzi yanayotokea. Mama yangu kipofu, sijui alipoelekea. Wasiwasi moyoni asije akapotea. Kumbuka ni yeye ndo ninamtegemea.